يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. عباد الله، katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake kumtakasia yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya dua. Allah subhanahu wa ta'ala amewataka waja wake wamuombe yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutikia matakwa ya waja wake na mwenye kutikia yale wanayotaka waja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, dua ni katika ibada, na lazima mu'min ama muislamu afahamu ni kwa sababu gani dua yake huenda haijibiwi. Lazima kila mu'min akifahamu kwamba dua ni katika ibada, basi aiendee ibada ile kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wangapi kati yetu tuomba dua na twalia kwamba dua hazijibiwi? Insha Allah biidhnillahi ta'ala tataja baadhi ya sababu za kujibiwa dua biidhnillahi ta'ala, ili mu'min na muislamu akizifahamu azifuate sababu hizi biidhnillah ni sababu ya kutikiwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, sababu ya kwanza ya mtu kujibiwa dua zake an yatarassada liduaihi alawqat almubarakat walmawasim alkhairat, ni mtu kuchunga nyakati na misimu ya khairati Akithirishe kuomba dua kwenye wakati ule. Zile nyakati ambazo ni bora, nyakati katika mwaka, nyakati katika miezi, nyakati katika masiku, ni mtu akithirishe kuomba dua. Hii ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukubali dua yake. Kayaumi Arafa min as-sana, kama siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa mtu akikithirisha dua basi hukubaliwa kwa haraka dua yake kwenye siku hii ya Arafa. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رواه الإمام الترمذي. وفي رواية لأحمد: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dua bora ni ile dua itakayoombwa siku ya Arafa, kwa sababu siku ya Arafa ndio dua hukubaliwa kwa haraka katika siku zote zinazopatikana katika mwaka. Ibadallah, vile vile mwezi wa Ramadhan katika miezi bora ya kuomba dua ni mwezi wa Ramadhan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين، وفي رواية وسلسلة الشياطين، وفي رواية صفدت مردة الشياطين. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiingia mwezi wa Ramadhan hufunguliwa milango ya pepo, yani ni ishara ya mambo ya khairat. Wakati ule mtu akiomba dua akiwa amefunga mwezi huu wa Ramadhan, mwezi ule wa Ramadhan, basi dua yake ni haraka kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi yawm aljum'ah min al-usbu', na siku bora katika wiki ni siku ya Ijumaa. Mtu afaa akithirishe dua katika siku ya Ijumaa, kwani kuna wakati ambao lau mja atafikiwa ndani yake basi dua yake ni moja kwa moja haitarudishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara yawm al-jum'ah faqala fihi sa'ah la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allah 'azza wa jalla shay'an illa a'tahu iyyah. Fihi sa'ah la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. وأشار النبي صلى الله عليه وسلم بيده يقللها. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hii siku ya Ijumaa kuna wakati ambao mja Muislamu hatafikiwa akiwa yuwasali kisha akaomba dua, basi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampatia chochote kile anachokiomba. وأشار النبي صلى الله عليه وسلم بيده يقللها. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaashiria kwa mkono wake, yani ni wakati mdogo sana kwenye Ijumaa, sio kwamba ni wakati mrefu, ni wakati mdogo. Huo wakati lau mtu ataafikiwa akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote kwenye wakati huo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuitikia na atampatia kile anachokitaka. عباد الله، ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى في زاد المعاد أقوالا، ثم قال: وأرجح هذه الأقوال قولان تضمنتها الأدلة الثابتة. فذكر القول الأول وهو من بين جلوس الإمام إلى انقضاء الصلاة، ثم ذكر أدلته، ثم ذكر القول الثاني وقال هو بعد العصر، ثم قال وهذا أرجح الأقوال. ابن القيم رحمه الله تعالى kwenye Zad al-Ma'ad ametaja hizi aqwal, kisha akasema kauli mbili ndio zenye nguvu Ambazo zimethibiti dalili zake. Kauli ya kwanza ni wakati gani? Wakati anapopanda imamu akaketi kwenye mimbar mpaka itakapomalizika swala, basi huo muda ukiomba dua biidhnillahi ta'ala, dua ni yenye kukubaliwa moja kwa moja wala haina pazia. Ibadallah, kisha akataja kauli ya pili akasema ni baada al-asr, baada ya alasiri mpaka jua litakapozama. Huu ni wakati ambao mtu akiomba dua siku ya Ijumaa biidhnillah, dua yake ni moja kwa moja, haitarudishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa hadha arjahu al-aqwal. Ibn al-Qayyim akasema hii ndiyo kauli ambao ni sahihi zaidi kuliko kauli nyingine zote. وذكر أدلة هذا القول. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi akataja adilla za qawlihi, minha حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله خيرا إلا أعطاه إياه وهو بعد العصر. رواه الإمام أحمد، وفي الحديث شيء من الضعف وله شواهد صحيحة إن شاء الله. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna wakati kwenye siku ya Ijumaa hatafikiwa mja Muislamu kuomba kwenye wakati huo khairi isipokuwa Allah atamjibu. Kisha akasema nayo ni baada ya alasiri. Ibadallah, hii ni qaul alladhi alayhi aktharu ahli alilm, wingi wa wanachuoni wameenda kwamba wakati huo ni baada ya alasiri. Wakana Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala idha salla al-'asr lam yukallim ahadan ila ghurub ash-shams, ay yashtaghilu bid-du'a. Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala ilikuwa akisali alasiri hamuongeleshi tena yoyote, kwa sababu alikuwa akishughulika na kuomba dua mpaka jua litakapozama. Ibadallah, ni wakati bora siku ya Ijumaa na siku yote mtu akakithirisha kuomba dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akaafikiwa wakati ule ambao dua yakubaliwa, akakubaliwa na akaondoshewa katika matatizo aliyokuwa akiona ni matatizo katika dunia yake, na Allah subhanahu wa ta'ala akampatia khair anayoitaka katika khairi za akhira yake. Ibadallah, hii ni shart mtu aangalie nyakati gani ambazo ni bora kukubaliwa dua, na nyakati bora na siku bora ni siku ya Ijumaa, mtu akithirishe kuomba dua. Ibadallah, na katika nyakati bora ni akhirul layl, mwisho wa usiku, thuluthul layl al-akhir, thuluthi ya mwisho wa usiku, mtu kukithirisha dua. Mtu akikithirisha dua wakati huu, basi ni mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala huikubali dua yake. عن عمرو بن عبسة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أي الليل أسمع؟ قال: جوف الليل الآخر، فصل ما شئت فإن الصلاة فيها مشهودة مكتوبة. رواه أبو داود في سننه. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Amr ibn Abasa, akamwambia ya Rasul Allah, ayu layl asma, ni usiku gani ambao dua hukubaliwa haraka kwa zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia jawfu layl al-akhir, ni usiku wa mwisho, yani kiza cha mwisho cha usiku. Wakati huu Allah subhanahu wa ta'ala hukubali dua kwa haraka zaidi. Kisha akamwambia fasalli ma shit, wakati huo sali unavyotaka, fa inna as-salata fiha maktubatun mashhuda, kwani sala wakati huo wa mwisho usiku ni yenye kushuhudiwa na malaika na ni yenye kuandikwa katika khairat. Ibadallah, wakati huu bora wingi hughafilika wakalala wakajisahau, na Allah subhanahu wa ta'ala amewekea kwamba huu ndio wakati bora wa mtu kuomba dua yake, wa mtu kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala shida zake. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir fayaqul man yas'aluni fa'u'tiyah, man yastaghfiruni fa'aghfir lahu, man yad'uni fa'astajib lahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala huteremka kila inapobaki usiku wa mwisho, thuluthi ya mwisho usiku, Allah subhanahu wa ta'ala huteremka na kunadi, man yad'uni faastajiba lah, nani ataniomba nimjibu, man yas'aluni fa'utiyah, nani ataka kuniomba nimpe, man yastaghfiruni fa'aghfir lah, nani aniomba msamaha nimsamehe. Wingi wa watu wakati huu huo wameghafilika, wakasahau, wakalala paka baada ya kuchomoza jua. Kisha mtu akamka yualia matatizo na kulilia shida na kutafuta nani katika wanadamu ambaye atamsaidia, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemnadi na kumuita man yasaluni fa'utiyah, nani waniomba nimpe, lakini akaghafilika na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akawaendea wanadamu ambao hawawezi kumnufaisha chochote isipokuwa yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, baada ya hapa nani wamlilia shida zako? Na Allah subhanahu wa ta'ala yuanadi kila siku, man yasaluni fa'utiyah, na wewe hutaki kuomba, kisha walia shida wazurura kwa viumbe, utabaki kuzurura madamu hutaki kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mtu aangalie wakati huu wa mwisho usiku ni nyakati ambazo wingi wa waja hughafilika, bal waumini peke yake ndio wakawa na sifa ya kuamka wakaacha malazi yao kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hii ndio sifa ya waumini, huacha malazi yao wakati ule wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na hofu na kutumai rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio waumini ibadallah ambao dua zao hukubaliwa kwa haraka. Ibadallah, katika nyakati bora ambazo dua ni haraka zaidi kukubaliwa ni pale mtu anaposhtuka kutoka usingizini. Ukishtuka kwenye usingizi, basi wakati huo kimbilia kuomba dua. An Ubadah ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ta'arra min al-layl faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له، فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. رواه الإمام البخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man ta'arra min al-layl, yule atakayeshtuka usingizini, man ta'arra min al-layl ay tanabbaha wastayqadha min an-nawm, atakayeshtuka usingizini ikawa jambo lake la kwanza atakapoanza nalo ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sio akishtuka usingizini akatafuta simu, la, man ta'arra min al-layl, atakaposhtuka kwenye usingizi akasema maneno haya yafuatayo, yahifadhi ewe Muislam, utakaposhtuka kwenye usingizini kitu cha kwanza sema maneno haya kisha uombe dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali dua yako moja kwa moja. Man ta'arra min al-layl, atakayeshtuka usingizini, faqal la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله سبحان الله Wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Mtu akisema maneno haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kisha baada maneno haya akasema Allahumma ighfirli, ewe Mola nisamehe madhambi yangu, au daa, ama akaomba dua yoyote, ustujiba lah, basi dua yake itakubaliwa. Fa in tawaddaa wa salla, na ikiwa atatawadhi baada ya maneno haya na akasali, qubilat salatuhu, basi sala yake itakubaliwa moja kwa moja. Ibadallah, huu ni wakati bora ukishtuka usingizini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Abdullah, ukijiona unaposhtuka kwenye usingizi na kitu cha kwanza ukamtaja Allah na kumkumbuka Allah, basi hii ni dalili ya kuwa Allah ameufungamanisha moyo wako na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila unachokikumbuka cha kwanza baada ya usingizi, waliyadhu billah, ikiwa ni katika mambo ya dunia, basi ni dalili kwamba moyo wako umefungamana na hicho kitu, ndio ikawa ni cha kwanza kukikumbuka, usimkumbuke mwingine yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika nyakati bora ama wakati bora wa kukubaliwa dua ni baina al-adhan wal-iqama. Baina adhana na iqama, huu ni wakati bora wa mtu kuomba dua. Allah subhanahu wa ta'ala hukubali dua ya mtu wakati ule kwa haraka zaidi. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة. رواه أبو داود في سننه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hairudishwi dua inayoombwa baina adhana na iqama. Ibadallah, na katika wakati bora ni wakati wa kusujudu. Pale unapokuwa kwenye sujud, kithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wakati ule Allah subhanahu wa ta'ala hukubali dua kwa haraka. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mja huwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokuwa kwenye sujud. Faakthiru ad-du'a, basi kithirisheni dua wakati mnaposujudu. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا إن الله نهاني أن أقرأ القرآن ساجدا أو راكعا، فأما الركوع فعظموا فيه الرب، وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء. رواه الإمام مسلم. وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakika yangu mimi nimekatazwa kusoma Qur'an wakati ninapokuwa kwenye rukuu ama ninapokuwa kwenye sujud. Ama kwenye rukuu jitahidini, adhimu fihi rabb, mtukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala kwenye rukuu. Wa amma sujud, na ama kwenye sujud, faakthiru ad-du'a au fajtahidu fi ad-du'a, jitahidini kwenye kuomba dua. Faqamin an yustajaba lakum, ni haraka zaidi na wepesi zaidi kujibiwa dua zenu mtakapoziomba wakati mnaposujudu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، katika sababu ya pili ya mtu kukubaliwa dua ni istiqbalul qibla wa raf'ul yadayn. Katika sababu za mtu kukubaliwa dua yake baada ya kufahamu nyakati bora Sababu ile ya kwanza ya kufahamu wakati bora, basi afahamu. Sababu ya pili ya mtu kukubaliwa dua ni kuelekea qibla na kunyanyua mikono yake miwili. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: قال رسول الله، أو سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: لما كان يوم بدر نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المشركين وهم 1000 وأصحابه 319 رجلا، ثم استقبل النبي صلى الله عليه وسلم القبلة ثم رفع يديه فجعل يهتف بربه. عمر ibn al-Khattab radiyallahu anhu asema ilipokuwa katika vita vya Badr, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatizama washirikina wakiwa idadi ya watu 1000 na masahaba wake wakiwa idadi ya watu 319. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelekea qibla, thumma madda yadayhi, kisha akanyanyua mikono yake miwili, faja'ala yahtifu bi rabbih, akaanza kuomba kwa sauti kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akaomba kwa sauti kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala anusuru jeshi lile la watu 300, akimwambia Allahumma in tahlik hadhihi al'isaba min almuslimin la tu'bad fil ard, ikiwa utaangamiza hii jamaa hawa kipote cha Waislamu basi hutaabudiwa katika ardh. Mahallu shahid, واستقبل نبي الله صلى الله عليه وسلم القبلة ثم مد يديه. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilekea kibla. Hii ni adabu ya kuonesha katika adabu za dua ni mtu kulekea qibla. Thumma madda yadayhi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mikono yake miwili. Hizi ni katika sababu za mtu kukubaliwa dua. Lekea kibla na nyanyua mikono yako miwili umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. وعن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله حيي كريم يستحيي أن يرفع الرجل يديه فيرده صفرا خائبتين. رواه الإمام الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha hayyun karim, Allah ni mwenye haya na mkarimu. Yastahi an yarfa'a ar-rajulu yadayhi, yuona haya Allah subhanahu wa ta'ala pale mtu atakaponyanyua mikono yake kumlekezea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, fayaruddahu sifran khaibatayn, kisha Allah subhanahu wa ta'ala asimjibu. Kwa hiyo katika sababu za mtu kukubaliwa dua ni kunyanyua mikono miwili pale alipokuwa ameelekea kibla na kuchagua wakati bora wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika sababu ya tatu katika sababu za kukubaliwa dua ni aklul halal, ni mtu kula halali na kuachana na mali za haramu, na kuachana kula haramu na kula kila kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri hakubali isipokuwa kile kizuri. Wa inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Amewaamrisha waumini yale yale aliyowaamrisha mitume wake. Faqala ta'ala ya ayuha ar-rusul, aliwaamrisha mitume akawaambia ya ayuha ar-rusul kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tulizowaruzukuni. Mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaamrishwa kula vizuri. Hii ni sababu ya kukubaliwa dua, kula vile alivyovihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na akawaambia waja wake waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile vizuri tulivyowaruzukuni. Ikaonesha kula vizuri ni katika sababu za kukubaliwa dua. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja mtu anayerefusha safari yake. Qala al-Imam an-Nawawi fi al-Minhaj sharh sahih Muslim ibn al-Hajjaj, yutilu as-safar ay fi wujuhi at-ta'at kahajjin wa ziyaratin mubaha wa ghayriha, yani yutilu as-safar fi wujuhi at-ta'at. Intabihu, yutilu as-safar, mja huyu yuarefusha safari yake, tena safari ya mambo ya khairi ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akamtii Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwenye safari ile, lakini shida yake ni moja, ومشربه حرام أو ومطعمه حرام، ومطعمه حرام جملة حالية أي حال كون مطعمه حرام، يعني chakula chake anachokula ni cha haram. Hii ndio shida yake, yuko kwenye safari, ni sababu ya kukubaliwa dua. Yamuddu yadaihi ila sama, sababu ya pili aliyoitekeleza kukubaliwa dua, akanyanyua mikono yake mbinguni, ni sababu ya kukubaliwa dua. Amefanya sababu zote za kukubaliwa dua, lakini shida ni moja, wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haram, wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haram, wa malbasuhu haram, na mavazi yake ni ya haram, wa ghudhiya bil haram, na yeye mwenyewe ameleleka kwenye haram. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, fa anna yustajabu lidhalik, vipi ikubaliwe dua ya mtu ambaye hii ndiyo hali yake? Vipi itakubaliwa dua ikiwa wewe wala haram? Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kula vizuri vile alivyovihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kukubaliwa dua. Ikiwa wala mongoka wala miraa wavuta sigara, hizi ni katika khabaith, si katika tayyibat, na ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuregesha dua yako. Wacha vichafu alivyoviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhillu lahum at-tayyibat wayuharrimu alayhim al-khaba'ith. Hakuna mwenye akili atakayesema mogoka na miraa na sigara hizi ni katika tayyibat ambazo amezihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kula vitu hivi ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoitikia dua yako. Ibadallah, utakaponyanyua mikono yako ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati bora na ukala vizuri vile alivyovihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni sababu ya kukubaliwa dua yako. Ibadallah, kunyanyua mikono ni asli kwenye kuomba dua. Kunyanyua mikono wakati wowote ni asli kwenye dua, isipokuwa kwenye zile nyakati ambazo itakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakunyanyua mikono wakati ule, basi haifai mtu kunyanyua mikono wakati ule. Na miongoni mwa nyakati ambazo mtu hafai kunyanyua mikono ni siku ya Ijumaa, wakati khatibu akiwa juu ya mimbar. Khatibu hafai kunyanyua mikono anapoomba dua, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakunyanyua mikono sehemu hii, na sehemu nyingine ambazo hakujathibiti alinyanyua ama hakunyanyua, basi asli ni kunyanyua mikono kwenye dua, isipokuwa sehemu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti hakunyanyua, basi na wewe hufai kunyanyua. عن عمارة رضي الله عنه أنه رأى بشر بن مروان على المنبر رافعا يديه فقال: Qabbaha Allahu hataini alyadayn, laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ma yazidu an yaqula biyadihi hakadha wa ashara biisba'ihi almusabbiha. Rawahu al-Imam Muslim. Umara radiyallahu anhu alimuona Bishr ibn Marwan akitoa khutba juu ya mimbar, kisha akinyanyua mikono yake wakati wa dua akasema, qabbaha Allahu hataini alyadayn, Allah aichukie, akaiombea maangamivu mikono ile miwili kwa kuwa imekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema, laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ma yazidu ala an yaqula biyadihi hakadha, ilikuwa hazidishi kufanya kwa mkono wake hivi. Wa ashara biisba'ihi almusabbiha, kisha akaashiria kwa kidole chake almusabbiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akizidisha kwenye khutba yake katika ishara isipokuwa ishara ya kidole chake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sababu za kukubaliwa dua ni kunyanyua mikono wakati wowote unapoomba dua, isipokuwa sehemu zile ambao haijathibiti kuomba dua, na Mtume aliomba wakati ule na hakunyanyua mikono wakati ule. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.